Wanadhani ya sibongolala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya sibongolala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
So Your Excellency, nimesikia hata juzi former president anasema ati kulikuwa na Moi, hakukuwa anaogopa vijana, kulikuwa na Kibaki, kuna wengine sasa wana hata yeye aliogopa vijana, ndio maana alifanya handshake 2017. Asidanganye watu. Watu walipigana hapo, tulitoka airport. Tulikaribisha baba kutoka airport, tukapita airport, tukapita Mombasa Road, tukapita Landhies Road. Watu walipigwa hapo, watu walikula risasi, watu wetu walikufa sana. Tusirudishwe nyuma kukumbuka vitu zingine. Ndio maana akatafuta baba kufanya handshake. Sasa anasema oh, yeye mwenyewe alikuwa anaogopa watu, sisi kama kuku. Na uko
Take a listen to Farouk Kibet, the president's personal assistant.
Sasa tunaambia Ichung'wa, sisi tunataka mtu yoyote ambaye anaenda staafuni, anaenda retire, hii kitu ipelekwe bunge. Yule mtu anahusika kwa siasa, pesa yake ya retire itolewe, ipatiwe wananchi.
His first instincts of managing Uhuru Kenyatta is denying him money. Money that Uhuru Kenyatta does not need. But you are threatening to deny him money. If these are the people who advise the president, that is the reason he is failing. People who talk and talk, talk without knowing what they are saying, without even judging the consequences. Because you deny Uhuru Kenyatta money, you'll have to deal with political consequences that you are not ready for. Munanifurahisha jameni.
Naam, na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamemtaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kukoma kufanya siasa chafu za kuchochea jamii wanazosema zinaonekana kulemaza utendakazi wa Rais William Ruto madarakani. Wakizungumza katika uwanja wa shule ya Arwos kwenye eneo bunge la Emgwen, kaunti ya Nandi, viongozi hao wamesema Uhuru Kenyatta aliongoza taifa kwa mihula yake miwili bila kusumbuliwa na yeyote, na hivyo hapaswi kamwe kuhangaisha uongozi wa mamlakani kwa sasa.
Ninajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ulikuwa upendi William, lakini bwana, kumbuka uzuri yake, siku moja alikusaidia bwana, na umemaliza yako 10. Alikusaidia na umemaliza yako 10 bwana. Kitu inaitwa retirement ni kupumzika nyumbani.
Sisi tunataka kukaa kama Wakenya. Wale waliongoza waliongoza vile waliongoza. Yule anaongoza kwa sasa aweze kupewa heshima ya kisasa ili aweze kuongoza vizuri.
Nataka nikusihi President Uhuru Kenyatta, hakuna haja ya uchochezi kwa vijana. Vijana siku hizi ni watu ambao wako na akili na watu ambao wamesoma.
It's even crazy that I'm about to say this right now, but Uhuru Kenyatta is always taking jabs and throwing punches at Ruto and his allies. So, sorry about that. He said today that, I tell people that I had a biological father who was a politician, who put the political genes in my system, and they are still there, but now they're lying low. The former president pointed out that he also had political figures or political fathers like Daniel Moi, who was never afraid of children. And to be precise, he said, Daniel Moi was not as afraid and or scared of young people like some people around here today. When people talk, they panic. When people talk, they panic. And this is basically Uhuru Kenyatta calling Ruto's allies wusses or crybabies every time something happens, and they just chicken out. They start feeling butterflies in their stomach whenever young people speak. And it's a crazy time seeing a former president taking jabs at another president. Tell me, are we living in an alternate reality? Are we living in a real world right now? Because Every single day, it just keeps getting better. Well, as usual, don't forget to follow, like, and leave a comment if you feel like it. Thank you.
I think you have to be really bad as a government or as a president to make people start feeling like the former president, the one we just had 3 years ago, was better than you by miles. You have to be really bad. Because Uhuru Kenyatta ukimsikiza, recently he's been coming out, he's been saying stuff, and every time he's talking, especially to young people, he's telling them about democracy, fighting for your rights, don't be intimidated, stand up, we're going to help you, blah, blah, all that kind of stuff. And Uhuru Kenyatta is radicalizing youth. You have to be really bad. Because for context, if you don't understand why I'm saying that, Uhuru is the guy who grew up in State House. Just to put it up a notch higher, one of Haile Selassie, the Haile Selassie's inauguration or state event, Uhuru was there as a boy with his dad. Bro, that is peak level royalty that 19% of Kenyans will never understand. This is a guy literally, even if today we were in a dictatorship, this wouldn't affect him one bit. He could afford to live and go live anywhere. That's the guy who is radicalizing people against intimidation of rights. Hey, you have fallen far from grace. What? And let me tell you, so in that line, so I may come out juicy, saying something again about democracy. He was talking, I think, at Gideon Moi's wedding, and he was Gideon Moi's son's wedding, and he was saying that him, he had two fathers, his biological father and his political mentor, who was Daniel Moi. And then he made this one remark hapo katikati akasema that my political mentor was a guy who believed in the youth, like he gave youth a chance and cited himself. I'll play the clip for you at the end. And then he said, sio kama hao asahi, when they panic when they hear young people talking. And I was like, He might not have said a name, but we all know who he was talking about. And even if it's not that person we're talking about, look at the people around him. Kukiongewa kidogo hivi, shut off social media. Eh? Hatuoni. Hey, hey, yadi. That is how bad this government has become.
You know, I tell people, I had a biological father who was a politician who put political genes in my system. And they are still there, but now they're kind of lying low. Huh? But I also had a political father. And you know, him, he wasn't scared of young people like some people around here today. They hear young people talk, they panic.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa nne wa Kenya. Tulikupatia nafasi wakati ulikuwa rais miaka 10. Hata tulikupatia nafasi uongoze wakati umefanyia dhuluma mingi Mheshimiwa William Ruto wakati alikuwa naibu wako. Ulifanyia dhuluma wengi, watu kama wengi katika hiyo mrengo ya William Ruto wakati hiyo. Lakini hatukutatiza na hatuku incite, lakini tulikupatia nafasi. Tunataka wewe pia uige mfano wa marais waliotangulia wewe kama hayati Kenyatta, baba yako, hayati Mzee Moi na Kibaki, ili Wakenya pia wakupatie heshima wakati huu ambao umestaafu. Na tunajua yale yote unafanya hapa nchini, yale yote unafanya hapa nchi za jirani. Ulikuwa Uganda, tunajua uko na safari nyingine hapa jirani kwenda kuchochea. Lakini mimi nikiwa kiongozi na waziri, mimi ningekuhisi, na nilifanya kazi na wewe nikiwa majority leader. Ni busara, ni heshima vile ulipewa miaka 10 yako heshima na Wakenya wakuheshimu kama rais amestaafu, pia wewe umpatie ndugu yako nafasi na mawaidha ili yeye pia aendeshe nchi. Yale ambayo imekushinda kama mambo ya affordable housing, kama mambo ya universal health care, ndio sisi tumehakikisha kwamba Ulijaribu wakati wako, haikuwezekana. Sisi tunataka tuwapatie Wakenya bima ya afya ya kila mtu bila kujali uwezo wake wa fedha, uwezo wake na mahali ametoka. A universal free health care scheme for the people of Kenya.
Wakenya, hii uchumi inaturamba sisi wote, regardless kama wewe president ni mtu yenu ama mtu yetu. Wakale yamune ile unga ya 150 mko nayo hapo Eldoret, tugeges ne atia leo hapo Madhira mnanunua mafuta ya 100 ama 180. I would love to know wale watu walipigia Ruto kura, especially from Central, to punish Uhuru. How is the punishment going? How is the suffering you meted upon the former president going? Kuna hii clip nimepata ya former President Uhuru Kenyatta suffering, anasuffer kweli, analia vile gharama ya maisha imeenda juu, mafuta, unga, VAT, bei ya bidhaa muhimu imeenda juu, ameshindwa hata kununua. In this same video clip naona Baba Raila Amolo Odinga akiwa Bondo, mahali alipelekwa na wheelbarrow, analia kwikwikwi. We Kenyans, kweli tuliweza hawa watu. Raundi hii tuliwaweza hawa jamaa. Life imekuwa smooth sana kwa Wakenya tangu hawa jamaa waende. Hebu cheki hii clip.
Bottom up, unasikia sasa wanataka ku raise taxes ya VAT. Saa hii wanataka kukata mishahara ya watu, watu wananunua mortgage. Saa zingine wanasema sijui wanakata, wanataka kupeleka kwa NSSF. Sasa sisi tutapona wapi? Sasa hii maneno yenye wanasema bottom up ni gani? Sasa uchumi imeenda juu, kila kitu tunasikia uchungu sana hapa, na tunasema tuko na mtu yetu ambaye anaongoza, kumbe ilikuwa namna hii. Ukituambia ya kwamba vitu zenye itasomwa budget hivi karibuni itaenda juu, itaenda juu, alafu tutanunua vitu na nini? Saa hii kulipa school fees ni tabu, kununua sukari ni tabu, kununua kila kitu ni tabu. Saa hii hakuna mahindi Kenya Hakuna hata vile wanasema ati mahindi imekuja Kenya, hakuna.
Na hakuna ajira. Hakuna.
Sasa tunataka uchumi ikuje chini mahali penye tulikuwa. Afadhali hata wakati ule tulikuwa mahali penye ilikuwa unaweza ukaweza kununua chakula, lakini saa hii huwezi. Hii watu wanalala njaa na ni sababu ya pesa yenye hakuna. Na mimi nafikiria sasa hapo ndio uchumi imeenda juu zaidi. Ukiona wakulima hawana pesa, wafanyabiashara hawana pesa, sasa unataka kuniambia hii uchumi iko kweli mzuri? Hii uchumi iko mbovu. Tunataka uchumi ikuje chini kwa wananchi ili tuende nao pamoja, wasituambie maneno ingine. Sasa sitaumia na sitakaa, lazima wajue ya kwamba hata mimi niko na njaa. Na nikiwa na njaa usiniambie ati nyamaza ati kwa sababu ni mtu wenu. Hapana, tunasema ya kwamba tunataka sisi tuendelee mbele. Na kama hii ndio maneno yenye wanasema ni mtu yetu, hapana, sisi tunakataa.
Unasikia mafuta wanataka waongeze kwa 200. Mahindi ni 200. Kila kitu ni 200, sukari 200. Sasa hii uchumi gani? Tumechagua serikali yetu hii, watatusaidia kivipi namna gani?
Lakini kama watapandisha mafuta ni kama wanatuumiza sisi wananchi ambao sisi wote ni wararahoi. Inaonekana kwamba hii serikali sana sana inaangalia wakubwa, na tungeomba kwa sababu sisi ndio wenye nchi, tunaomba sana sana watu waangalie upande wa mafuta. Mimi upande wangu naangalia mafuta, kwa sababu wakipandisha mafuta hapo ni kila kitu itapanda juu. Lazima tuambizane ukweli. Kwa hiyo aangalie waziri, aangalie mambo ya mafuta.
Uchumi imekuwa juu, maziwa saa
Sina mengi zaidi. The clip is self-explanatory.
Na mimi nataka niwaulize nyinyi, hata kama tumeishiwa kiasi gani, hata kama hatuna mpango kiasi gani, sisi ni watu tunaweza kwenda ODM? Ati Jubilee inapelekwa ODM, ati sisi tuandamane na Jubilee twende ODM? Hapana, hapana. Tutaenda kujifunza kitendawili saa ngapi? Na sisi ni watu wa kazi mingi. Ama nyinyi mko na nafasi ya kujifunza kitendawili? Sasa kahawa itakwama, chai itakwama, biashara yetu itakwama tukienda kuongea. Hapana, no. Hata nyinyi mnaelewa hiyo maneno, hapana. Lakini Mungu atatujalia. Si namna hiyo? Wachungaji, mimi nataka niseme asanteni sana, endelea kutuombea, ombea taifa letu.
Na watu watulize maneno, hakuna maneno.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like me, you like me, why them a fight me, fight me, fight me. You like me, you like me, chew in a bone, a bite it, bite it. We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.